Saseni mko fiti manze, nimewahata. Hey, manze nimewahata. Leo mnaona nafurahia sana sana. Last week nilikuwa tu si kuboeka, nilikuwa tu na kahuzuni mahali. Today I'm so happy. Asanteni sana manze, akinyini wale wase, asanteni sana. Yani the feedback on last week's video hiyo ya Tugi kwenda shule and how I was feeling back then. Asanteni sana. It's been a week and now I feel so much better juu nilijua siko peke yangu. Yani nilijua hadi kwa hiyo list mimi niko, I am so much better. Yani bado kuna mama anapeleka mtoto form 1 na analia. Like si vibaya kulia, but kumbe I'm not alone kwa kulia. Wamama form 1 na box ile ya chuma, kijana mwanaume anaingia shule na mama anabaki akilia. At least mi nimejaribu, but it's okay. I was told it's okay to cry. Iko hivyo, kila mtu anasikianga hivyo. Kuna mwingine aliniambia school bus ilikuja, akapanda na huyo mtoto wake kwa hiyo school bus, akamshika hivi kwa school bus. Una imagine mtu mzima kwa ile basi ya yellow, mama ameketi kwa dirisha na mtoto, akaenda naye hadi shule, akafika, akadrop mtu huyo, akaingia class, akasema harudi home, akakaa hapo nje ya shule akibangaiza saa 9 ifike, apande ile school bus tena. So there's always a first time to everyone, a first time to every parent. Na hakuna procedure venye unafaa ubehave. Hakuna. So venye itakupata with time tutazoea. Juu hata sahii na feel better. Sahii hii wiki si feel hivyo sana. Lakini alilia wiki mzima, nikakuwa na feel nikaa pia mimi nasikia. Unajua tu hiyo ya nafurahia venye mlinielezea juu ili ni bamba tu sana, na wengine wakasaidika pia, wenye walikuwa pia na watoto wao wanapeleka shule mara ya kwanza. Na nikafeel, imagine hizi vitu ziko, like they will always be there. Unaenda, unapeleka mtu hii class, hiyo play group, mnafikiria, saa tumezoea. Ana transfer, anaenda boarding maybe class something ama form something. He, kumbe hata hatujazoea hapo. Like hizo new life chapters, there's just kabla uadjust nini nini. Sasa mimi hata swali yangu zaidi ilikuwa, sasa amebaki hapo kwa class na mwalimu. Hata mwalimu aliona hii video, guy. Mwalimu, I am now okay. I am very okay. Aliniambia, guy, Celestine, I saw you are so disturbed. No. Sahi nimesaidiwa na wazazi, nimesaidiwa na walimu, and thank you so much to you teachers. Yani nyinyi, ile kazi mnafanya kila mtu amekubali. Hiyo kazi si, yani it's a calling. Yani mbarikiwe tu sana sana. We can't pay you enough. Mbarikiwe tu sana sana sana. So kwa hiyo story yote nikajipata na Kimani usiku tukisema sasa huyu mtoto. You know when you feel like umepeleka mtoto wako shule, but you also unataka kumpea the best. Like we want to give, you want to give your daughter the best, you want to give our son the best, you want to give our kids the best. But you're also scared usimpatie the best, ukamdekeza sana, ukambeba akakuwa maziwa mala, like akakuwa like world ikimtandika hivi anaanguka. So you know this world the way it is. Hii world si ya mama ya mtu, si ya baba ya mtu. Like life hapa nje, kwanza sisi wenye tumefika hapa nje, you can tell. Yani hii dunia haina formula. Ukienda hivi itakutandika hivi. Yani lazima ukae venye nataka. So tukidiscuss na team tunasema yani sasa we want him to be the best, we want him to be the star, we want him to be, and we know he can be all that. Yani he can have it all. But hautaki pia umfanye pia afike mahali asemange si daddy na mom akona nini nini nini, like daddy atanifanyia, mama atanifanyia, because you never know, you never know about tomorrow. So in that hiyo discussion yangu na Kimani hivyo tukidiscuss, nikajipata nikijiuliza, back in the day mimi niliendanga boarding, Kimani hakuendanga boarding, napendi stories za boarding. Nikiwa boarding ilifika mahali teachers wakahave kucome up na a list of items zenye zinafaa kuwa kwa box ya mtu pale kwa dom, because it got to a place msee badala ya kukuwa na ile ya kupaka mkate hivi, akona zote, akona Blue Band, akona peanut, akona jam, akona like akona shopping yenye uko nayo sahi kwa nyumba, ako nayo kwa dom. Unapata huu msee tunalala kwa double decker, lakini hii box yake anafika mahali ananipa, Sele niwekee hii Blue Band, Sele niwekee, juu box yake imejaa. Like ako na shopping mingi kukuliko wewe. Baba yako anaona umeshika ile bibi ya 500 grams, rudisha hiyo, kwani uko na familia shule? Hiyo unachukua ya kufanyia nini? Hebu rudisha hiyo. Anakuchukulia kale ka 250. Si vibaya, get it, uko na kitu yako ya mkate, lakini Huyu mwenye unalala na yeye kwa bed, manzi anakaa hii, kwani huyu na yeye pia hana ubaya. Mama yake alimwambia twende shopping. Venye tu wewe ulienda shopping na baba yake, ndivyo alienda shopping na baba yake. But you see, akona vitu mingi. So it got to a point shule yetu wakabidi waandike like the number of tissues 4 per term, the number of bar soap 1, the number of soaps, ndio ku-equalize, ku-try and equalize the students. But you see, unfortunately, in this world we cannot be here. Hatuwezi. Hakuna mahali utawahi jipata ati sisi wote tuko vuvu. Tuko hivi, hivi, hivi. Wewe uko hapa, kuna mwingine ako hapa, kuna mwingine ako hapa, kuna like, na bado ukiwa hapa kuna mwingine ako hapa, na bado huyu kuna mwingine ako chini yake. Like we can't be equal, and that's why inaleta pressure ingine yenye iko kwa society. Hizi vitu tulikuwa tu tuna discuss, yani unaweza kuona and because of all this watu kukua hivi hivi, kuna kuwa na hiyo pressure watu wanajiwekea. So mimi niko pale kwa dom, nimeona huyu student ako na hizi vitu mingi, naanza kufikiria kwa nini mimi sina hizi vitu? Kwa nini mimi sina, kwa nini box yangu haikai, like haijajaa vitu kama za huyu? So unaanza kujifikiria, so this thing can work. So this can help you. Mwenye unafikiria kwa nini huyu ako na vitu zangu? Naweza amua, okay, mamake babake alimfanya shopping, fine. Si yeye alijinunulia. Hapa hivi sisi zote tumelipiwa school fees. So pia mimi one day nitaweza kuzibuy kwangu. Kama mimi, I am a very good example. Toaster yenye natumianga kwa nyumba yangu sai, toaster ya mkate. I bought it with my first salary because back in college kuna wasichana walikuwa na toaster, blender, dispenser yenye sina kwangu. Mtu alikuwa nayo kwa room ya kole. So I said, aki walai, aki napenda mkate ya kutostiwa. Ile siku napata pesa hivi. Toaster, hiyo toaster I have it up to date. Na si toastingi mkate. Situmiangi, but I feel so good. Niliona hiyo toaster na wasichana nikasema kile siku nitapata toaster. Pesa. Kitu ya kwanza nanunua ni toaster. I bought a toaster and a kettle. Because ilikuwa kuna hiyo pressure, nilikuwa na feel wasichana wako na toaster wako juu yangu. Mimi wala I'm going to work so hard ninunue hiyo toaster. But unaona by the time unanunua toaster, unanunua with your first salary. Huyu alikuwa na toaster akiwa kole, sasa ako hapa. So it is uanze kufikiria ako na nini nyingine. So hutashindanga ukikimbizana na watu mtoshane. Hatuwezi toshana. So that's what I'm saying today, because life imekuwa hivyo na tumekuwa na wase wengi sana wako depressed juu ya kutaka kutoshana na msee. Unacheki manze fulani. Na it's the same thing up to kole. Hiyo ni primary, tulikuwa tunapimana shopping kwa box. Tunaenda kole, unapata msichana wa college anakuja na gari. Alikuwa kuna dem alikuwa shule alikuwa na kagari. Sikumbuki ilikuwa model gani. Anapark kando ya lecturer. Anapark hapa hivi. Wewe hata kwenye umetoka bado hata hakuna gari. Like that was me. Hakuna gari. So ukianza kufikiria sasa mama yangu hajaninunulia gari. Ai. Ni uamue like hii pressure. That's what I'm trying to say. My pressure, ukianza kuona vitu kama unasema okay, one day. One day. Si lazima nitoke kwenye kuna gari, si lazima nitoke kwenye kuna hizo mabibi, mabata na nini, but I am going to work hard. Mimi kwangu zikue. Like mimi kwangu ni make sure naweza zi afford. Because sometimes we mpaka unapata unachukia huyu mtu ako na shopping, and it's not her fault ako na shopping. It's not her fault box imejaa shopping. It's not her fault. So unamchukia, unaanza kukua na ma stress za kuchukia mtu hata ajui unanichukia juu ya shopping imejaa kwa box. Inaanza derail. You see the energy you're starting to have. Instead, ikumotivate. Like it should motivate you. Useme hata mimi mtoto wangu, ama mimi, hata mimi siku moja. And that is the everything, everywhere we are, like daily. Hivyo ndo society imekuwa. Unajipata, umepata, for example, umenunua gari ndio hii. Umefurahia ulikuwa unataka gari. Mko kwa traffic, unaona zingine. Unaanza sasa kusema, aya, sasa, like you cannot be the same. But if you use that pressure around you, pressure yenye iko na wase, be it in the office, be it in school, unaona huyu mtu hivi venye alikuja manze, amekuja, yani ako sawa, ako. Hiyo pressure tukaitumia vizuri, tunaweza kosa sana, tunaweza kuwa better instead of us being so depressed. I feel like we are really depressed, and sometimes tuko depressed na vitu hatuwezi change. Sasa juu mtoto ameletwa shule na baba yake na mama yake ni wakubwa, sijui wanafanya nini.
You can't control it, you can't change it. Sio yeye alisema azaliwe na mama yake na baba yake wanafanya kazi sijui wapi, sijui nini. Sio yeye alichagua kuzaliwa hapo. Sio wewe ulichagua kuzaliwa kwenye ulizaliwa. So, but what we can do is we can use that pressure as a booster ama as a catalyst, like to our goals ama to our dreams ama to keep our hope alive. Imagine one day, even me Celestine, one day. And something that has worked for me sana sana ni hizo vitu za imagine siku moja, because nimeona like in my life nimeenda nikiona tu vitu zile za hata mi siku moja, na unasema siku moja, na hiyo siku moja inafika na unapita uko like aya, hii kitu nilikuwa naonanga ikiwa mbali, kumbe ilikuwa tu hapa. Na hiyo siku umefika hapo, the problem with us human beings again, we see hata hatukumbuki hapa, like you don't even appreciate, you don't even take a pause and say, hey manzi, nilikuwa natamaningi kufika hapa, like nilikuwa natamaningi Cele's Reflection one day. We don't even take that pause to give thanks. We are again on the next one. Sasa nataka manze ile siku nitafanya interview moja. Badala kwanza pia to appreciate, at least kwenye umefika pia be content, be happy with where you are, with even your surroundings, with even what you're doing. Juu kama hizo ni stories za back then, hata we najua kuna kitu back then ulikuwa unatamani sana. Kama kiti, nakumbuka nikiuliza watu kwa stories, unakumbuka ukibuy sofa, ukitamani kubuy sofa siku ya kwanza, unalala kwa hiyo sofa, unashindwa, yani mpaka unashindwa ukiita wageni wakuje wakalie hiyo sofa. Like hiyo kitu umeita wageni wakuje waione, yani kama ni stories unafanya kwa hiyo sofa, wacha izeeke, hauna shughuli na ile kiti, ushaanza kufikiria sasa nataka kuchange hizi viti na hizi curtains. Like it's good, hiyo moment ikifika, it's good one kukua happy and pia kukua content. Like be content with what you have, because ile ingine itakam na ile ingine itakam, na kama u appreciate pia hii kidogo, saa zingine hata hiyo kubwa utai appreciate. So all I'm saying today is let's be hopeful to hiyo pressure, tusikuwe na pressure. Ni poa, but ikusaidie vizuri, like ikusaidie vizuri. Ndio nilikuwa nasema hata Tugi naweza penda hata yeye shuleni nimwambia, ni venye yeye ni mtoi, huwezi mwambia hizi words, but hata mtoto mwingine akuja, mtoto mwingine alikuja kama sasa anasema watoto wengine teacher wanasema take me to my sister, ambia hata wewe Mungu atakupea sister ama brother. You see, semeni hallelujah. But you see, I am trying sahi kumuonesha hizi vitu. Juu huyo mtoto mwingine kama kwao kuko hivyo, kwetu hakuko hivyo baba. Unfortunately, kwetu kuko na hii. Ile siku hii tutapata, tutasonga. Tukikosa pia sahi tuko sawa. So tusonge. So there are those things that it's just kawaida ya binadamu. But I feel if we get to appreciate, tutapunguza hii pressure tuko nayo. Juu sahi kuna pressure iko na inaleta hizo ma depression. Like wase wako so depressed. Yet huyo msee ako depressed, aki ukakaa naye hivi sometimes, okay, not always, but sometimes unaweza jipata unatamani kukua kama msee fulani. Akikufungulia roho yake fwa, useme, hey God, we, mi niwache tu kwenye nilikuwa. Juu huyo msee ndio goals. Unaona vile msemanga goals, mnasemanga goals. Lakini kenye kiko haujui venye yako, like yeye venye yako. Yet wewe unaweza mwambia, do you know mimi I really admire your life, like I want to be like you. Yani we unakaa fiti manzi, uko na like you look you okay, unatamani kukua kaa yeye. Lakini naye akikufungulia on the other hand, anataka kukua kaa wewe. So let's just have hope. Hii pressure iko, tuitumie vizuri, tuitumie kama hiyo catalyst. Sawa? Hivyo ndo nasema. Hivyo tu. Leo tu ni kupeana tu nguvu. Venye tu mlinipea nguvu last week, pia mimi leo nataka niwapee tu nguvu. Hiyo pressure yenye iko na iko kila mahali, hata uende kanisani, hata utoke hapa uende wapi, you will never be the same. So the pressure will be there. So let's use it wisely, let's use it well. I'm also talking to myself. Yes, juu pressure iko kila mahali. Yeah, so that's it for today from me. So mimi chenye nataka unishow sasa wewe ni, najua hiyo pressure iko. Hata hiyo si swali. Pressure iko kwenye uko. So unafanyanga nini? Like what do you do to keep yourself okay? Usikuwe depressed. So what do you do? Wewe kenye uwakia, tunaweza saidiana pia hapo kwa comments, msee apate idea. So just tell me when you see uko kwa ofisi na unaona wasee around you kuna venye una feel ka pressure. So what do you normally do? We can help the rest wenye wanatafuta kitu ya kuwa Yes, ya kuwapatia hope, ya kuencourage. Hapo tu kwa comments tusaidiane. Yes, and that's it for today. Bye, and be happy and be content. See you next week on Cele's Reflection. Bye bye.